Mtazamaji mpenzi wa KNTV, leo tuko katika mtaa wa sita ambao ni wadi ya Dabaso. Kuna kitendo kilifanyika jana usiku, wavuvi wawili walikuwa wameingia baharini ambayo karibu hapa kuvua, alafu kwa bahati mbaya mmoja wao akaenda na maji. Imekuwa ni hali ngumu ya kusakanya kuna mpaka kufika saa hii, inaenda mwendo wa saa 10 ndo mwili wa marehemu umepatikana kama mnavyoona nyuma yangu pale, lakini wakazi hapa wana malalamishi mengi sana kuhusiana na vitengo tofauti tofauti vya serikali ambavyo vilikuwa viingilie kati kwa shughuli ya uokoaji, lakini havikuwa.
Hata sisi twende tukazunguke wapi?
Bwana, una lipi la kusema?
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Familia imekuwa hapa tangu mwendo wa saa 10 usiku asubuhi mpaka kufikia saa hii imefika saa 10 na hatujaona kitengo chochote cha serikali ambacho kimekuja kwenye uokozi wa huyu kijana aliyeenda na maji. Kitu ni kwamba tu tunahimiza hizi huduma ziwe zinasambaa kwa kila mmoja, kusiwe na discrimination. Na tulishuhudia kule Likoni kitendo kama hiki na tuliona wafanyikazi wa serikali waling'ang'ana zaidi, lakini tangu asubuhi mpaka kufikia saa hii hapa mimi sijawahi kuona kama MCA amefika, mbunge. Kwa hivyo mimi natoa pongezi kwa wale vijana ambao wameshughulika na hii kazi, wamejitolea kutokea asubuhi. Local divers wetu wa hapa Dabaso bandarini kwa Jali, mimi Mungu ndio atawalipia, lakini
Kwa hiyo kufikia sasa ni kwamba wale watu wa KWS wako na divers wao, kuna watu wa Navy pia wako na divers wao.
ya hiyo ndio ya.
Ina maana kwamba huko na mawasiliano ama wao wenyewe tu kwamba hawakujitokeza.
Kusema kweli tulikuwa na watu wa KWS ambao wanasemekana ni divers, wamekuwa wakipatrol tu hapo kwa maji hapo kwenye hiyo area ambao kitendo hiki kilitendeka, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wapiga mbizi wetu hawa wa kawaida ndio waweza kutuletea mwili hapa bandarini.
Sawa, shukrani sana bwana. Pengine maoni yako bwana. Kuna mwana kijiji mwingine hapa mwenye ana machungu. Hii hali vile ilivyo, wewe unaona ni ingekuwa ifanyike vipi kwa maisha ya
Kile cha msingi ambacho kilikuwa kifanyike, kwa vile mwili ulikuwa ushazama tayari ndani ya maji, basi zile juhudi za kutafuta ndio kidogo nimeona hazikuenda ile sawa kama inavyostahili.
Okay. Kwa ina maana wale vijana walikuwa wanakatazwa kudive ama ni vipi? Maanake wakati mwingine ukutana hivi wanaweza kuja ama KWS akasema wale tuacheni sisi, shughuli tutaifanya sisi. Na kwingine wanazunguka na hawatashuka. Hii situation leo ilikuwa vipi?
Kwa hilo hawakulifanya lile la kusema wani local divers wasi dive, walikuwa wanawaruhusu, lakini kile ambacho walikuwa wakifanya ilikuwa ni kuzunguka tu, kupatrol, kukaa tu kwa boti, kuzunguka kwenda huku na kurudi huku, isipokuwa hawa vijana local ambao wamejitolea tu hapa mtaani walikuwa wanaruka ndani ya maji wakitafuta, na hao ndio ambao wamefanikiwa kupata ule mwili.
Vijana wenyewe wanatumia pengine apparatus zile za scuba, labda snorkel nini, mitungi ya gesi nini, ama wanaingia tu hivyo hivyo.
Wanaingia tu hivi kavu kavu.
Mpenzi mtazamaji wa KNTV, ni kama ulivyosikia wananchi wa kijiji cha Dabaso hapa, hususan kitongoji hiki cha sita bandarini hapa, wanalalama kwa serikali na vitengo husika ambavyo vinahusika na mambo kama haya ya uokoaji wakati mtu ameenda na maji. Na kusema la kweli ni huzuni sana ukiona pale wanakijiji wamekusanyika pale kutazama ule mwili. Sisi hatuna budi, lakini tunaregesha challenge kwa serikali. Wakati ishu kama hizi zinatokea, mtu anapopigiwa simu lazima uchukue hatua mara moja kuhakikisha kwamba umeokoa maisha. Kusiwe na ile mambo ya kubagua kwamba pengine huyu ni mtoto wa mbunge ama huyu ni wa governor ama ni wa rais, ndio kuna kwa sasa mpaka international agencies wanahusika. Hili ni swala ambalo sisi tunalikemea kwa kila njia, in the strongest terms possible.
Kwa majina mimi Stephen Chula, mwalimu mkuu wa Kireko Primary School.
So kulingana na hili tukio, wewe umeshuhudia nini?
Ile asubuhi nilipofika bandarini, wakati naelekea shuleni, ndio nimepata hizo habari kwamba hata nimekuta kwamba boti ishaondoka tayari mapema kabla ile wakati wa kawaida. Nilipouliza nikaambiwa kuna mvuvi mmoja amekufa maji usiku. Kwa hivyo Ikawa inapeleka mafuta, ikarudi, wamebeba kufika upande wa pili, wakateremsha walimu na wanafunzi, lakini kawa sasa hapo bandarini community ya Kireko yote iko hapo. Nilipouliza wakasema huyo kijana amekuja around saa 9 usiku kueleza kwamba alikuwa wanavua na mwenzake, lakini mwenzake amepotea, wakaanguka baharini, yeye akaogelea akavuka, ndio akaenda kuhitaji kueleza msaada. Kwa vile kwa ni usiku, akajaribu kumwangalia usiku, lakini hakuweza. Asubuhi ndio ikawa ni hiyo searching mission. Tukamtafuta, nikaingia kwa hiyo searching mission, tukazitafuta Marine KWS pia nao wakaja, tumejaribu kuvuruga hapo mahali kumtafuta the whole area mpaka hiyo around saa 9 pale pale wanasema pale pale ameanguka, ndio akawa ameweza kufloat sasa, lakini all that time alikuwa amesink.
Okay. Na madam?
Mimi ni Madam Doreen Mbae, huwa nafundisha katika shule ya Kirekwe Primary School. Asubuhi tumekuwa tunaenda shule tukakuta boti ilishaondoka. Tulipouliza tukaelezewa kwamba kuna kijana amezama usiku na kwa hivyo boti nakimbia kwenda kupeleka petroli ili aweze kuokolewa. Tukangojea, ikabidi tutoke pale katika ufuo kuelekea shuleni saa 2. Tulipofika ufuoni, headmaster akabaki ili aweze kusaidia jamii katika hiyo shughuli, nasi tukaenda shuleni kwa sababu ya kufundisha wanafunzi, na pia kulikuwa na online meeting. Tukaenda na walimu wenzangu, tukaenda tukafanya online meeting. Wanafunzi nao wakawa wengine pia walikuwa hawamo, wako katika miji sababu wameghadhabika. Tukabaki pale mpaka mchana, walimu wawili tukaondoka mchana, tukaja huku bandarini kusaidia na hiyo church. Wamama walikuwa waingii kwenye boats, tulikuwa tunatembea kando kando tukiangalia kama tunaweza kumuona. Tukatembea kando ya mikoko na kando ya bahari tukijaribu kama tutamuona. Pia kina baba tukaona wameumia kwa sababu tangu asubuhi walikuwa hawajakunywa hata chai na kulikuwa hakuna maduka huko. Tukatafuta tafuta miji, tukaomba sukari, tukaweza kuwapikia chai ili waweze kupata chai, lakini hata hiyo chai wameiacha kwa moto kwa sababu wakati ule ndio wanataka kuanza kunywa chai, wakaona wenzao ni kama wamempata, wakakimbia, wakaja wakamchukua, wakamuinua na kumweka kwa boti.
Ndio.
Alafu wakarudi wakatubeba sisi walimu na kina mama wale tulikuwa upande ule mwingine, ndio wakatuleta mpaka upande huu wa pili. La kusikitisha ni kwamba ni kijana mdogo ambaye ana miaka 17, ambayo tumenaona ni kama tumepoteza kijana mdogo ambaye angekuwa ni wa kusaidia kesho katika nchi yetu ya Kenya.
Wow. Na pengine marehemu jina lake ni nani?
Marehemu sijapata jina lake kwa sababu si kijana alisoma shule hizi hapa karibu ambazo tumefundisha.
Okay.
Amesoma upande mwingine wa Mijomboni, lakini la kusikitisha ni kwamba nimesikia alikuwa hajakamilisha masomo yake, kisha akashika uvuvi na kupeleka bajaji kulingana nafikiri na hali za maisha ya ambayo inakumba wanafunzi wetu wengi sana katika eneo hili.
Oh. Okay.
Yeah.
Okay, mtazamaji wa KNTV, kufikia hapo basi tunabudi kukunja jamvi. Tunajaribu kutafuta zaidi, tuone tutasaidiana vipi na wale ambao wamefiliwa. Niseme tu pole kwa wanakijiji wa sita na Dabaso hii. Asante.